Siku ya Monday, huyu mzee na huyu mke wake, mnakumbuka wakati tulikuwa na medical camp, after struggling for 5 years, huyu mzee na huyu mama, how are you? How are you my sister? Uko salama? Hawa baada ya kusumbuka miaka mingapi? 5. Nataka kuongea hii ili nimalizie, niwahubirie. Huyu mzee na huyu mama wanaishi Thika, eh? Na yule mtoto wao mnamuona pale, he is 15 years na hajawahi tembea. Wameenda hospitali miaka 5 mpaka huyu akafilisika, na alikuwa mtu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Wakaenda hospitali, sitazitaja kwa sababu ya usalama wangu kibinafsi. Wakaenda hospitali miaka 5. Kila hospitali wanaenda inameza pesa zao zote. Nginya magithina andu aya na mari andu mari na ũhoti. Yule mtoto mnaona pale. Imagine wakati walikuja medical camp hapa, madaktari wale tulikuwa nao kutoka Jumuiya Hospital ndio wali notice ile shida ilikuwa na ule mtoto ambayo miaka 5 haikuwa noticed. Imagine thina wa miaka 5, kwa sababu ule mtoto alikuwa na tumor ndani ya kichwa, alafu inalalia mishipa, ile mishipa ambayo hucommunicate na mwili. Na saa hii tunaongea na nyinyi, shida ya miaka 5 ilimalizwa na 6 hours. Only 6 hours. Ule mtoto mkimwangalia amepasuliwa kichwa, akatolewa tumor, na sasa hiyo mishipa ilikuwa imelaliwa na ule uvimbe imeanza kucommunicate na mwili, na miguu ya ule kijana imeanza kunyooka. Kwa hivyo tuna imani ule mtoto ataamkia wheelchair. Praise the name of the Lord. Si huo ni ushuhuda mzuri kuwatolea? Philip, again, we want to thank you. Kwa sababu hawa waliniambia mpaka vile ulifanya bidii mpaka wakafika hospitali. You know, sometimes wakati mwingine sio kuajiriwa, umeajiriwa, you serve. Kwa sababu that is your passion in compassion. Sasa yule mtoto ako pale, mnaona mpaka reaction zake imetulia kwa sababu sasa hiyo growth ilitolewa. Ni kichwa tu amebaki kupona na kunywa kunywe dawa, miguu imeanza kunyooka. Na nilienda hospitali na nikamuombea. Muri akenu? Eh? Ona mũrakĩoneka rĩu nĩ mũtheũkĩte meni. Nginya ũragĩcanũra njuĩrĩ na nĩũrariganagĩrwo. Eh? Sasa hii ni ushuhuda ingine nimekuita nikushukuru. Na ta makando aya mbeca iria metagio na gũkũ nja mahũthĩrĩte JCM health card, ona ndigwĩciria nĩ mũraremereirwo, matinona ta marĩha kandi ĩno ndĩramũhe gũkũ. Sasa mtoto wao ako pale ni kuenda check up, na tuko na imani ya kwamba atapona. Nĩnguonete nĩ wega Philip arũgamĩte hau ndĩmwĩte nĩgetha tũmũcokerie ngatho. Si Mungu awabariki na mpitie pale kwa mafuta muguze na mpake mtoto. Philip wa utathiĩte. Niseme Elias. Ukitajwa na askofu unasimama. Na wewe ni mimi nakuogopea tu kitu moja. Hakuna kitu kingine nakuogopeaga, ni kitu tu moja. Yes. Huyu mzee anaitwa Elias. He is so passionate about your health, you, wewe. Na ndiye alitushikanisha na huyu Philip. Naye Philip akahappen alikuwa mshirika wetu wa online, sasa akatujoin akawa mshirika wetu wa physical. Ninawaomba tutumie huyu mzee vizuri. Anytime you visit Jumuiya Hospital pale Huruma, waambie wewe umetoka JCM. Are we together? I signed, niliingia mkataba na wao na tukasign memorandum of understanding. Wale waliona nikisign Na CEO wao. Kwa hivyo ukienda Jumuiya Hospital, JCM is considered as a special case. Kwa hivyo nimemsimamisha hapo sababu nilisign, sijui mahali uliweka, but it is okay. Utanipatia, nitaonyesha hawa washirika wetu ya kwamba tulisign a memorandum of understanding and that hospital is the best. Hata wale wa mama mko na mimba, anzeni kwenda huko clinic. Sitaki kusikia incident ingine kama ambayo imefanyika hapa. Are we together? Muanze kuangaliwa mapema na Philip atawatunza. May God bless you, Philip. Ngai agwĩke wega. And because you have just celebrated your birthday, may you have many, many, many more. May God bless you. Asante Philip. Asante. Now, ndio nimalizie mambo ya hospitali. Shika hii kadi Pastor Frank, ukae nayo hapa. Ndio nimalizie hii. Nataka yule mama ambaye mtoto wake anaenda hospitali kesho aje hapa. Ako wapi huyo mama ambaye mtoto wake anaenda kupasuliwa moyo? Ako wapi? Anaitwa? Kuja hapa. Rekei ndimwire. Mamuhoyagire. Utuku na muthenya niĩ ndirakoma nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ. Tondũ niĩ ndingĩenda kuona mũcirika wakwa akĩendia nyũmba kana agĩtahwo nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona ũngĩaga kũnjĩkĩra ũndũ ũngĩ, niĩ hoyagĩra tu. Huyu mama kuja tu, ni mshirika wetu hapa. Na haka katoto mnaona vile, how are you? Kwani unaogopa? Si usonge hapa.